Tulishindwa.
Naam, tuachane na masuala ya Shakahola sasa. Wafanyabiashara katika soko la Ntulele eneo bunge la Narok Mashariki wamekashifu vikali hatua maduka katika soko hilo kukabidhiwa watu wasioendesha biashara zao katika eneo hilo. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Mosiro Mika Ololgeso, wanadai kwamba waliamka siku moja na kupata maduka hayo yamefungwa kufuli kwa kuwa yamekabidhiwa wafanyabiashara wengine, licha ya ahadi ya kuwapo kwa uwazi katika ugawana maduka hayo. Mika amelaumu pia gavana Patrick Ole Ntutu akidai kwamba alichangia katika kukabidhiwa kwa watu fulani maduka bila kuwahusisha wakazi.
Venye wao watu wamefanya kugawa soko, wamegawa na kinyume. Juu unaona kama kuna mtu anaitwa Karbala amechukua kama stall 7, kama kuna wengine hawajapata hata kata hata moja. Ningependa kusema hatuwezi kubali na hatuwezi kubali hata siku moja.
Tugawie soko equal kwa sababu hapa kuna kisungumkuti. Keekonyokie wapewe 50, Damat 50, Purko 50. Hiyo ingine itabaki 50, tupee hawa mama wengine ambaye wa makabila wako Ntulele. La sivyo soko ifungwe, hakuna kugawanywa soko bila kila mtu kukaa chini.
Hii soko ilijengwa na Mheshimiwa Rais na ilijengewa wananchi wa Mosiro, wananchi wa Ntulele. Na hii Ntulele iko na watu tofauti. Lakini tunaomba gavana, heshima ya soko na ya watu wa Ntulele waliokuchagua iwekwe. Tupewe heshima yetu.
Tukasema tupatie wamama wiki mbili tatu, zile stalls zimebaki zikamilike, tukuje tuwapatie kwa usawa. Lakini leo hii gavana alioda makarani wake kuja kuweka padlocks kwa zile stalls zimekamilika. Hawa wamama wako hapa hawajui, wanakuja kuweka usiku. Mimi nataka kusema kama MCA wa hapa, kama gavana haheshimu nafasi yangu niliyochaguliwa na wananchi, hata mimi siheshimu yake.